Town, tunafanya mizunguko, tunafanya matembezi ya hapa na pale, bado tuko maeneo ya mjini. Naingia dukani kwa Kimaro Cosmetics, naenda kuona kuna vitu gani humu ndani ambavyo vinaendelea. Karibu, karibu Kimaro Cosmetics. Mtazamaji, Kimaro yuko na wateja wake hapa, anazungumza nao. Ndani unawaona anafanya biashara ya cosmetics, urembo urembo, mapambo na vitu fulani, mambo ya kina dada. Warembo wanapendeza kwa kupitia maeneo haya, inakuwa safi. Unaweza ukaona kina dada wanafanya biashara zao hapa, wananunua vitu, wanataka wakapendeze, wanaongea na Kimaro naye anawafanyia mambo mazuri. Hapa ndio Kimaro Cosmetics, hapa hapa ndani ya Arusha mjini. Karibu sana, endelea kuwa na sisi. Baada ya Kimaro kumaliza kuzungumza na wateja, tutazungumza naye machache. Tulize au? Mtazamaji, bado tuko katika Kimaro Cosmetics, duka ambalo linauza vifaa mbalimbali vya urembo, na naona kuna wateja wengi wakiingia na kutoka katika duka hili wakijipatia bidhaa zao tofauti tofauti. Karibu tuzungumze mawili matatu na Kimaro, lakini pia naona yuko na mteja hapa. Mteja anaendelea kuulizia bidhaa tofauti tofauti. Nataka kusikia mteja anataka nini na Kimaro naye atatuambia anauza vitu gani. Karibu tumtazame, tumsikilize, tuongee na Kimaro kidogo. Karibu kidogo. Kimaro, mambo vipi?
Kuna vitu wanafundishwa, unajua eh?
Habari ya kazi kaka? Wema.
Kwa hiyo anajifunza, mama, sio mama nafanya hivi.
Biashara inaendaje? Iko vizuri. Mungu anasaidia.
Unajua hata sisi ambao tuna watoto tunamwambia msifanye hivyo, sio vizuri.
Hana wateja wengi sana. Nini siri ya mafanikio yako?
Mama, mama,
Au nzuri.
unajua, anajua.
Mungu anasaidia.
Umeelewa eh?
Bana, Kimaro dukani kwake wanakuja wateja wengi.
Ni hivyo. Tunayo mengi leo.
Namuuliza nini siri ya mafanikio, anatuambia Mungu anasaidia.
Ngoja nimwaishe kadiri yangu mmoja.
Haya, naona kuna mteja hapa. Dada, unaitwa nani? Unaitwa Sarafina. Sarafina, umekuja kununua nini hapa kwa Kimaro?
Ngoja nimwaishe
Spray. Unapenda kunukia nukia? Safi. Kwa nini umepita maduka yote umekuja hapa kwa Kimaro?
vingi sana, vyote karibia vinapita, yes.
Bei yake nzuri, ukarimu wake pia mzuri, ndio kinakufanya uje hapa.
Lakini siku ya leo nimepata fursa kwenda kutembelea
Haya, umemsikia dada anasema anakuja kwa Kimaro kwa sababu ya bei yake ni nzuri, lakini pia ni mkarimu.
katika vituo ambavyo vinatoa huduma ya methadone. Umeelewa eh? Na hiyo ni story ambayo tunayo.
Kumbe kwenye biashara ukarimu unatakiwa.
Watu wengi wanajiuliza, kuna hata pia kuna mtu alishazungumza humu ndani, sijui Irene, kwamba hivi watu ambao wanatumia methadone huwa hawatumii tena madawa ya kulevya.
Simeona dada amesema anaona ukarimu wa Kimaro ni mzuri, ndio maana anakuja. Kuna maduka mengi lakini kavuka yote kaja hapa kwa Kimaro. Hem dada, washauri wafanyabiashara, njoo washauri kwenye kamera yetu wafanyabiashara ili wapate wateja wengi, wanatakiwa wawe na sifa zipi?
Ulieleza wewe. Nikataka kujiridhisha kwamba hivi ni kweli kwamba ukitumia methadone kuhusiana na kwamba watu ambao madawa
Karibu.
Mfanyabiashara unatakiwa tuwe na lugha nzuri kwa wateja wako.
hawatumii methadone hawarudi tena kutumia madawa. Umeelewa eh?
Ukiwa na lugha nzuri lazima mteja aje, hata kama utakuwa na bei ya tofauti, lakini ukiwa na lugha
Kuna hilo, na tunataka tufahamu, tujiridhishe.
Nzuri.
Watu wengi wajiuliza kwamba hivi mtu anayekwenda kupokea
ya.
Umemsikia mwenyewe anasema mfanyabiashara inatakiwa uwe na lugha nzuri.
huduma hii ya methadone hawezi kurudi tena kutumia Narudi.
Kimaro, katika duka lako hili unauza bidhaa gani na bidhaa gani?
Dawa za kulevya.
Kwa kifupi tutajie chache.
Tena narudi vizuri kabisa mchana kweupe. Sasa tukataka kufahamu pia wale ambao wanatoa huduma umekuwa wakiwafuatilia, maanake mnatoa huduma kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu ili waweze kuacha, lakini pia wapo watu ambao wana familia zao hapa hapa, labda katika maeneo hayo ambayo wapo, wana watu ambao wanaweza kuwafuatilia labda nyumbani, sawa?
Kuna lotion, body spray na vitu kibao. Kwa mfano lotion ulizonazo hapa zina gharama ipi? Kwa baadhi ya lotion ambazo uko nazo hapa gharama zake zinaweza zikawaje?
Kuna watu ambao hawana watu wa kuwafuatilia kabisa, wao kama hawa ambao wamekuwa wakitoa hii huduma, je, mnawasaidiaje hawa watu ili wasirudi?
Kweli? Kimaro anasema bidhaa zake zina bei za kawaida, kila mteja anaweza kununua.
Maanake lengo ni ya kutoa hii huduma ya methadone ni kwamba kumsaidia huyu mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya asirudi katika matumizi ya dawa za kulevya.
Tunakushauri sogelea kwa Kimaro upate bidhaa za bei rahisi. Asante sana Kimaro. Dada, asante pia.
Kwa hiyo sasa
Na hapa tuko kwenye barabara moja maarufu sana ambayo inatokea maeneo ya chini ya mti inaelekea huku kunaitwa Maromboso. Naona watu wengi wanapita maeneo haya, ni shughuli za kibiashara zinaendelea. Hii ndo Arusha, mji wa kibiashara. Watu wanafanya mishemishe zao. Na watu wengi sana, lakini bado na sisi tumo na tunaendelea kushiriki nao katika kujenga taifa la Tanzania. Tunaangalia shughuli mbalimbali za kibiashara, lakini pia tunaangalia movement ambazo zinafanywa na wenyeji wa mji huu wa Arusha. Hii ni barabara ambayo inatokea maeneo ya chini ya mti na inaelekea huku kunaitwa Maromboso. Kwa hiyo bado tuko pamoja, endelea kutazama, endelea kuwa nasi. Mtazamaji, nipo katika soko la Kilombero. Ni soko ambalo kuna aisi ndogo ndogo tunaziona zinaenda maeneo tofauti tofauti ya mji wa Arusha. Bado niko na washikaji kibao, tunapiga nao story, tuna run. Bana, njoo mwanangu, njoo. Mambo vipi? Uko poa? Unaitwa nani man?
Bendizo.
Unaitwa Bendizo. Bendizo, ili hii stand ndogo ya hapa, hizi ice zinaenda wapi na wapi?
Kuna Ngaramtoni, Horombo, Busa, Busero,
Horombo, Busa, Machaka kibao, au sio? Na wewe unapiga debe hapa?
Amisipigi.
Wewe ni mwanaharakati. Wewe una mishe gani?
Yani mimi hapo bishi yangu mimi hapo
Sanaa, muziki, mjasiriamali au wale wazee wa harakati wale.
sio mziki wa muziki. Mimi dereva.
Wewe ni dereva au sio?
Unashindwa tuwape maelekezo sisi.
Sawa sawa. Leo nimeamua nikafanye biashara. Kuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Unaziona mtazamaji, biashara tofauti tofauti za kina dada wajasiriamali. Hasa mwenye biashara akakimbia, mimi ndo naenda kufanya biashara. Hizi ni baadhi ya biashara ambazo zinaendelea na mimi nimeshiriki kwenye kuuza. Tunaendelea, tunazunguka, tunafanya vitu tofauti tofauti na maisha yanaendelea.
Hii ndo A-Town na hii ndo Arusha, mambo kibao yanafanyika hapa.
Hapa ndo nyumbani.
Mji wa kihistoria, mji wa kibiashara na mji wenye mambo mengi mbalimbali. Bado tuko A-Town. Bwana mtazamaji, huyu pia ni mwanamuziki, anafanya biashara zake stendi, lakini pia almaarufu kama mpiga debe, lakini pia ni mwanamuziki. Waambie kwenye kamera watazamaji unaitwa nani, alafu ujaribu kidogo kutupa mistari. Karibu.
Kwa jina la ukweli, nickname jina la utani wanapenda kuniita The Game kwa jina la usanii. Mstari. Na hii ndo full hip hop real ya Majengo Hood. Niko na machizi middle finger tunawakilisha. Niko na machizi kibao wanatujua. Songa Renaro wala wapi tunaonekana. Tunajulikana kwa kuchana, sio kwa kuchukua wasichana. Tunaonekanaga si usiku, hatuonekanagi mchana. Tunaonekanaga kwa msimu jinsi tunapoachana chana.
I say, huyu anaitwa The Game bana, ametupa mistari, anafanya mziki wa hip hop, anafanya vizuri, anawakilisha A-Town. Bana, hivi ni kwa nini Arusha watu wengi wanafanya hip hop? Ni kwa nini?
Ni muziki ambao unatulipa, ni muziki ambao tunaudumisha kwa
Aha. Kuna jamaa amekimbia kule nyuma anasema Arusha wanafanya hip hop sababu wanakula sana kaa.
Wengi, kwa nini watu wengi wa Arusha wanapenda sana hip hop?
Ni kweli?
hiyo ni kweli, hiyo nakataa, hiyo ni kweli.
Ni kweli eh? Watu wanakula sana moshi.
Wanatumia nini wengi yani wakula sana wengi ni
Wanapenda sana muziki bila kutumia kile kitu. Huwezi kuingia kwa producer bila kufanya kazi, bila kutoa hivi na kujikakamua, ni kujikaza kufanya kitu ambacho kinachoeleweka.
Inasababishwa na nini? Na baridi au na nini? Kwa nini watu wanakula sana moshi?
Ile inasababishwa pia na baridi.
Bana, asante nakushukuru sana.
Poa poa brother.
Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wanapatikana hapa maeneo ya stendi ndogo ya IC. Ametuonesha kipaji chake, lakini ametuambia anaitwa nani. Mimi nategemea siku moja ni kuone ukitoa single, ukifanya collab na kina Joe Makini. Una mategemeo kama hayo?
Nilishafanya nani collab moja na Brother Hustler, nasema mpaka na leo sijasikia kile nyimbo imeenda wapi.
Au sio?
Niko na Ibra.
Wito wako au neno lako kwa wasanii wakubwa ambao wameshatoka, kwa nyie wasanii wadogo, unawashauri wawafanyie vitu gani?
Wa
Kwa msanii mkubwa ambaye ameshatoka, kunakuwa na wasanii wakubwa ambao wamefanikiwa, hawataki kuwapa chance wasanii wadogo wadogo. Sasa kama wewe ni msanii chipukizi, unawaambiaje wasanii wakubwa ambao hawataki kutoa support kwa wasanii wadogo?
tunahitaji watupe na sisi support, tufanye nao kazi sehemu moja ili na sisi tujulikane kupitia wao pia.
Au sio? Au sio?
Na sisi tujulikane, yani tuna kipaji
Eh bana, hii ni Town na hii ni Hip Hop City. Tuko pamoja.